Unaenda wapi tena? Chukua ndoo huko.
Haitokei nje.
Weke maji kwanza.
Toka, toka, toka. Ambao hamna support. Toka, unabeba nini haya? Ala.
Asubuhi kwenye saa umeme ulikata ghafla, baadaye ukarudi. Uliporudi nikawa naendelea na shughuli zangu. Baadaye sauti moto ikakata ghafla, ukatoka kama moto kama moshi, ukairudisha. Kurudisha mpaka umeme ukaendelea kuwaka. Kwa chumbani kwangu kulikuwa redio inaendelea kuwaka, nikawa nimejiandaa nimeenda kanisani, nikawa nimeacha mlango nimefunga kawaida bila funguo, lakini binti yangu alikuwa kwenye chumba chake. Kwa hiyo baada kama nusu saa hivi ndio nikafuata kanisani. Jirani yangu akanifuata kwamba nyumbani moto unawaka chumbani kwenu. Kwa nilipofika pale nikakuta moto kumbe umekolea chumbani, watu wanazima na binti yangu ameshatoka, ameshazima umeme. Kwa hali iliyoendelea nyingine kwa kweli
Labda unaweza ukatuambia ni thamani kiasi gani ya vitu ambavyo vimeteketea?
hii kwa kweli bado siwezi kutaja ni thamani. Labda baada ya muda nikiorodhesha nitajua thamani zake.
Na labda kuna madhara yote yametokea kwa wenyeji, labda watu waliokuwa kwenye nyumba hiyo?
Namshukuru Mungu sisi wote tulikuwa tumetoka. Mimi nilikuwa kanisani, binti yangu alikuwa sokoni na binti yangu mwingine alikuwa chumbani. Kwa hiyo akawa amewahi kutoka.
Na labda mlivyowezaje kuwasiliana na watu wa zimamoto mliopewa jukumu la
Kwa kweli mimi sikuweza, niliomba tu msaada wawasiliane, sikuweza kuongea na mtu yoyote zaidi ya hao. Kwa hiyo niwashukuru tu wananchi ambao waliendelea kufanya hiyo kazi. Kwa kweli sijajua kinachoendelea mpaka sasa.
David Mwashilindi, diwani wa kata ya Nzovwe na mstahiki meya wa jiji la Mbeya.
Nyanyua mic. Sogeza mic.
Tukio lililotokea leo ni tukio baya. Kwanza nitoe pole kwa familia ya Christopher Mwakugombake. Utaona kabisa kwamba amepata hasara kubwa, na niseme machache kuhusiana na swala la zimamoto. Hao wenzetu kitengo cha zimamoto kiukweli kabisa wanapaswa kujitathmini vizuri, kama hiki kitengo wanaweza kuendelea nacho kwa namna hii. Nafikiri hali hii inatishia usalama wa maisha yetu, kwa sababu huyu ni mtu mmoja, lakini mambo haya ya matukio hayana mwenyewe. Kwa hali ambayo tumeiona kwa leo, kwa sababu tangu nimefika hapa ni zaidi ya lisali moja, ndio nimekuta nyumba imeshateketea, lakini tumejitahidi kuwapigia simu, kuwaita angalau basi waje wamalizie kuzima moto uliobakia, lakini mpaka sasa ninavyoongea ni zaidi ya saa moja sasa hawajafika hapa. Utaona ambavyo jeshi la zimamoto hawako vizuri, na katika hili ni lazima wajitathmini vizuri kama wanapaswa kuendelea na hiki kitengo. Hiki kitengo kilipokuwepo halmashauri, nafikiri tulikuwa tunafanya vizuri, hata kama haikuwa vizuri sana, lakini tulikuwa tunajaribu kufanya vizuri. Lakini kwa sasa hii hali inatishia usalama wa maisha yetu. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba wajipime, waangalie kama wanaweza kubaki na kitengo hiki, ikiwezekana waangalie namna ya kubadili mfumo, namna ya kuendesha kitengo cha zimamoto.
Ni mkazi wa Nzovwe hapa hapa Mbeya mjini, balozi wetu Malaula, lakini tumepata na majeraha mengine haya hapa, kama mnavyoona nyumba imeshaungua. Ndugu zangu, tumepigia zimamoto, anasema gari bovu.
Watu wa mikono hapa.
Tumeona tu msaada ndugu na jamaa ndo wamefanya kusaidiza nini nyumba mpaka imezidi mfika maeneo haya. Hivyo mpaka hivyo nyumba mnavyoiona imeshaelekea kuisha, imeshaisha kama hivyo mnavyoona.
Usiondoke kwanza. Pengine na mpaka sasa mnapoendelea kuzima moto
Vitu vilivyoungua ni vitu vingi sana, kama vitu vingine vyenyewe vijulikani kama friji nini, magesi ya mitungi ilikuwa humo ndani, mali kibao zimeshapoteza humo ndani, umeshapoteza wenye nyumba kama mnavyoona, sofa nini, hamna mali zilizobaki mpaka hapo, vitanda, chaga nini vyote vimeshapotea, magodoro vyote vimeshaungua humo ndani kama mnavyoona nyumba hii.
Labda kufuatia ajali hiyo, labda kuna majeruhi yote ameweza kutolewa kwenye ajali hiyo.
Zimamoto hatuwataki. Kutoka tumeshashuhudia wote ni nyumba tu. Ila zimamoto kwa kweli wamefanya ujinga kutoka nyumba inaanza, nyumba isingefika msimu, isingefika hivi, nyumba hii ambayo imeshaisha mpaka sasa hivi. Kutokana na hii tunafanya msaada zimamoto, hamna zimamoto iliyokuja hapa. Cha kufanya kama kuna sheria basi mbele huko ijulikane mbele. Kwa nini wajue zimamoto wanafanya wanashughulika na nini kama hawajui kushughulika masuala haya?
Nimetoka gereji nikawa napandisha, baada ya kufika eneo hili hapa nikamuona mama anatoka kanisani anakimbia. Mimi nikawa naongea na kondakta wangu, nikamuuliza bwana, huyu atakuwa amefiwa. Baada ya kuona anakimbia naingia ndani, ikabidi tumfuate. Kufika ndani tukakuta milango imefungwa. Ikabidi tuvunje dirisha kuchungulia eneo la tukio moto unapotokea. Ule moto ukawa umetokea sehemu ya jikoni. Akawa amewasha jiko, ila yeye alikuwa ameshaondoka amebandika sufuria. Baada ya hapo tukaendelea na zoezi la kuzima moto, tukafunga mpira na kuanza kurusha maji dirishani.
Labda kama miongoni mwa watu ambao wamewahi sehemu kwenye tukio, labda kuna jitihada ambazo mmezifanya kwa ajili ya
Jitihada tulizojitahidi kufanya ni kutoa gesi, ule mtungi wa gesi na godoro mbili na vyombo, baadhi ya vyombo vya udongo vidogo vidogo tumeambulia kuvitoa na blanketi kama mbili.
Kama mmoja wa mashuhuda aliweza kushuhudia katika ajali hii, labda kuna majeruhi yoyote ambayo ameweza kushuhudia labda?
Majeruhi yoyote tujashuhudia.
Na vipi labda mliweza kujaribu na watu wanaohusika na masuala ya zimamoto walitoa majibu gani?
Zaidi majibu waliotoa ni kwamba hatuwezi kufika kwa muda huu, ndege ndio inatua kwa muda huu. Kwa hiyo hatutaweza kufika kwenye eneo la tukio.
Leo mkaahidiwa kwamba ndege ndio itafika kwa ajili ya kuzima moto.
Ndege inafika uwanjani, kwa hiyo hawawezi kuiacha ndege kule inatua waje kuzima